Ni aje watu wangu, kama kawaida hii ni Sharo Comedy. Tumeingia kwa street leo, ambapo leo tumeingia kwa hii street. Hii ni street ya Kiambothe hapa Embu Town, unajua. Tumeingia kwa street leo na mkali wao Shangi hapa. Tulikuwa tunataka kujua kuhusu hii Valentine vile watu wamejipanga. Alafu kama kawaida, si unajua kuna wale watu jua vitu zingine hata haziko. Unaona? Ambapo sasa leo tulikuwa tunauliza watu serikali imepeana 10,000 kwa kila couple ndo waweze kwa kujinice na Valentine Day. Na kama kawaida watu wanasema wameiona. Kama kawaida watu wanasema walikuwa wameona hiyo news, lakini ni kitu hai exist by the way. So wacha tuingie kwa street tuone itakuwaje. Na hope mtafurahi. Alafu on this side kuna red button ya subscribe kwa channel yetu, utahit hapo subscribe. Alafu on the other side kuna button ya like, tupe like pia. Alafu hapo katikati kuna share mazee. Utakuwa umetusaidia sana jo kugrow hii talent yetu. Tunashukuru. Tuingieni kwa street pamoja. Haya haya. Ni aje buda?
Ah, poa sana.
Sawa, mi si tunaitwa Sharo Comedy TV eh?
Eh,
Na kuna story jana ilikam kama breaking news ambapo serikali walisema kuwa kila couple itakuwa inapewa 10,000 ya kushughulikia partner wao juu ya Valentine. Unajua Valentine ina come through.
yeah.
So partner watakuwa wanapewa 10,000 na itapewa hiyo do itapewa kwa wanaume.
Eh,
Ndio wewe sasa usurprise wife yako, unaona?
eh, hiyo ni poa sana.
Unaonaje hiyo story?
Sio mbaya.
Mm.
Eh,
Wewe ulikuwa umejipanga na Valentine?
hapana.
Haukuwa na kitu?
Ah, hata nilikuwa nimechoka sana.
Ulikuwa umekaa tu hivyo?
Eh,
Sasa si unaona rais wetu ametushughulikia sisi kama mahasla mazee.
hapo wamefanya vizuri sana. Hata hii Januari ilikuwa imekauka.
Hey, Januari jo ilikuwa inaenda mbaya. Alafu sasa hiyo story unaweza kuwa ulikuwa umeiona mahali pengine.
Eh, niliona hapa kwa eneo TV.
Uliona kwa Inooro?
Eh, eh,
Hey, mazee tumeshukuru na tuta make sure kuwa rais wetu amepata hiyo story ndio ajue mmefurahia sana hiyo idea.
ah, poa sana ndugu.
Haya poa.
Sawa.
Haya.
Hiyo ni idea poa manze.
Ehe.
Juu hata mimi sikuwa na kakitu naweza taka nipewe hiyo 10K.
Ehe.
Itasaidia wasee
So wewe umepata ka kitu ya kumpeleka.
manze.
Alafu sasa hiyo story najua ulikuwa umeicheki, si ndio?
Eh,
Uliicheki wapi?
kwa KTN.
Sasa mimi naweza sema serikali hapo imetufikiria.
Eh.
January kusema kweli ilikuwa imekauka, ilikuwa imekauka, na hata kama sisi familia tulitumia pesa yetu mingi kupeleka watoto shule tukaachwa bila.
Eh. Yenyewe January ilikuwa mbaya. Mhm. Eh. Ehe.
Sasa hata hii Valentine tulikuwa tunauliza tutafanya nini, lakini serikali imefanya vizuri venye imekuja kati na kutupea hiyo pesa, hiyo pesa tutashughulikia kaputi zetu na tutakuwa waaminifu.
Ehe. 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 Vile ime come through. Eh. Bas. Sasa unaweza kuwa ulikuwa umeona hiyo story.
Hiyo story kuna station ya TV nilikuwa nimeona, lakini sikuwa na kama sasa, si unaona sasa kama mumeintervene, hiyo kitu inaweza kuwa ni ya kweli.
Eh. Eh. Eh.
Kwanza nashukuru sana hii serikali yetu kwa kumbuka si family guys, si mahustlers.
Eh. Mhm. Mhm.
Tunashukuru sana kama ameona hiyo ni mpango ya maana kuja kutusaidia sisi kupeleka wapenzi wetu na hii pesa ametusaidia nayo.
Eh. Eh.
Ni jambo poa, tunashukuru sana.
So unaweza kuwa maybe huko umejipanga lakini serikali imecome through imetusaidia, sio?
Imenisaidia sana yani.
Wagwan wagwan. So hiyo story hata mimi naona iko fiti. Na sasa unaweza kuwa ulikuwa umeona hiyo story mahali?
Yeah, kwa Citizen.
Ulikuwa umeona wapi? Ulikuwa umeona kwa Citizen?
Yeah, yeah.
Hata wewe watch Citizen kama mimi. Sawa, tumeshukuru kwa time yako na uko na day poa.
Thank you.
Haya.
Imefanya poa tushughulikia kasi mahasala bwana, sababu hiyo kitu bwana, tulikuwa tumezoea sana January bwana.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Na hiyo kitu bwana niliona kwa Citizen bwana.
Uliona jana kwa Citizen?
Eh.
Eh, hiyo ni story poa. So mimi naona serikali vile imefanya on my own side, mimi naona ni kitu poa.
Mm. Mm.
Juu hata mimi nisha register. So hata mimi niko sorted.
Aha.
Na wewe ndugu yangu, hiyo story unaionaje?
Eh.
Hiyo story iko sawa sana.
Ehe.
Kama Januari vile kulikuwa kumekauka,
Yenyewe January ilikuwa mbaya.
itakuwa sawa hiyo.
Ehe, so unaweza kuwa ulikuwa umeona hiyo story mahali?
Hiyo nilikuwa nimeona hapo kwa nini, kwa radio ya Citizen.
Ulikuwa umeona Citizen?
Eh.
Wagwan wagwan wagwan. Na wewe brother unaionaje hiyo story?
Naona iko poa.
Hiyo story iko fiti? Unaona imekusort vizuri?
Eh,
So unaweza kuwa ulikuwa umecheck hiyo story?
kwa Weru TV.
Ulikuwa umeona kwa Weru TV? Wazi, tumefurahia na tuta make sure kuwa serikali itaona views zenu ndio pia next time watushughulikie pia, si ndio? Sisi ndio tuliwachagua. Wagwan wagwan. Asante kwa wakati wenu.
Hey, hii Hiyo story iko poa.
Eh.
Pia mimi naona kama nitaenda.
Utaenda na mtu wako?
Eh.
Karibia hapa, karibia hapa.
Karibia.
Hiyo story unaona itawasaidia sana, sio?
Si ndio?
Najua kuna vile January ilikuwa imekauka mbaya. Lakini sasa serikali imekuja ikawasaidia, sio?
Eh.
So hiyo story mnaweza kuwa mlikuwa mmeiona kwa TV station gani? Inooro.
Inooro.
Wewe uliona Inooro?
Eh.
Wewe uliona wapi?
Inooro.
Na wewe? Eh, kwani nyinyi wote mnaonaga Inooro?
Yes.
Tumeshukuru kwa time yenu na mjibambe na hiyo pesa ya serikali, sio?
Mm.
Haya, fiti.
Story iko sawa, no tuoye matuteithie nayo tondu no tuhote gwiteithia.
Eh. So hiyo story vile imekuja, hata mimi naona ni nzuri kulingana na mimi, juu hata mimi nimeregister mtu wangu, ndio pia tuweze kujiburudisha.
Yes.
Pesa ya serikali tuitumie, sio? Na sasa hiyo story unaweza kuwa ulikuwa umeiona wapi?
Kwa NTV.
Kwa?
NTV.
Ulikuwa umeona?
Naiona ikiwa sawa.
Aha. So unaona ya serikali imesaidia.
Imesaidia kabisa.
Eh. Sasa hiyo story na wewe ulikuwa umeiona wapi?
Nilikuwa nimeiona kwa Kameme TV.
Kameme TV. Sawa, tumeshukuru kwa kuwa mna watch news na muendelee ku watch news, eh? Na tunashukuru kwa wakati wenu.
Okay.
Haya. Habari yako?
Mzuri sana.
Haya, sasa kuna, si unajua next week tuna come through kwa Valentine, eh?
Eh.
Alafu gava imeangalia tu hivi ikasema kila family wai surprise na 10,000 ndio waweze kujishughulikia. So unaonaje hiyo story?
Hiyo story iko sawa kabisa kwa sababu hatukuwa tumejipanga Valentine.
Aha. Mhm.
Tunashukuru sana kwa serikali kwa kutujali sisi macouples.
Mhm. Sasa unaona hiyo story itawasaidia.
Itatusaidia sana na tutashukuru,
Sasa unajua hata mimi nisha register wangu, so tutakuwa pamoja kwa hiyo line.
tutafurahia.
Sasa unachukuliaje hiyo story, uliona wapi maybe?
Nilikuwa nimeiona kwa Citizen.
Aha.
Yes.
So kitu tumefanya leo tumekam kuconfirm.
Yeah.
Tunashukuru kwa time yako.
Asante.
Haya, ukuwe na time poa.
Asante.